Na wallahi hata kama mnauawa lakini kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, au mutum, au mmekufa wenyewe kwa ajali na vifo vya kawaida, la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Kufa vyovyote utakavyokufa, kufa kitandani, kufa vitani, mradi tu uko kwenye imani, unafanya kwa mujibu wa utaratibu wa dini, wewe ni mtu mwema, una thawabu kila linalokufika, hata kufa unalipwa. Yote unamtumikia Bwana wako, kayapanga hayo. Kama ni mwema, una ikhlasi, mote muna ujira umo. Lakini ukifa na itikadi ya dini nyingine, hakuna cha ujira wala nini zaidi ya laana ya Mungu. Umekula fadhila zake kwa muda mrefu, umetumia neema zake sana, halafu hata hukumshukuru, anakulaani. Kwa hiyo baki mumin kama mumin, chunga imani yako, ihifadhi na uilinde popote utakapokuwa. Kuwa raisi, kuwa waziri, kuwa mbunge, kuwa sheha, kuwa askari, kuwa vyovyote, lakini baki ni mumin na ufanye mambo kwa mujibu wa imani yako. Usiwe kama hawa. Ndo jambo analoelekeza. Sijui kama nimefahamika. Naona sina ya ziada ya kujalizia hapo. Wala in kutiltum, na wallahi kama mtauawa, fi sabilillahi, kwenye kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, hamjapoteza kitu. Au mutum, au mmekufa wenyewe kifo cha kawaida, lakini mmekufa bado waumini kwenye itikadi yenu ya imani, la maghfiratun min Allahi, msamaha wa Mungu kwamba umekufa Muislamu lakini umekosea kosea, basi nitakusamehe. Msamaha wa Mungu unahitajika, wewe unauhitaji. Wa rahmatun, na rehema zake unazitegemea sana wewe. Nje ya dini hupati rehema wala msamaha. Nje ya mila ya Uislamu hupati rehema ya Mungu wala msamaha wake. Nieleweke vizuri, akida, itikadi ya mtu inayosadikishwa na yale anayoyafanya ina mtazamo wake kwenye dini. Sasa wewe tumikia kanisa, tumikia sijui siasa ya ujamaa na kujitegemea, tumikia demokrasia, tumikia mifumo yote iliyopo, lakini dini inajitosheleza. Ukikosea mipaka ya dini, unayoyafanya unayaharibu, yanakuwa hayana thamani ya kujastahiki kulipwa siku ya malipo. Mungu anawalipa watumwa wake waliomtumikia yeye kwa utaratibu aliowapangia. Taratibu zenu hizi zote za hapa hazieleweki huko siku ya malipo. Fanya kazi yako, lakini bado imani yako ikuongoze kwenye unayoyafanya. Yale unayoyafanya ndo yatakapokuwa na thamani mpaka akhera. Allah anakulipa tu ujira wako kila ulilofanya. Kama wewe ni askari, hata Umar ibn al-Khattab alikuwa na askari wa polisi, tena yeye ndo kaanzisha polisi kuangalia usalama wa raia wake na mali zao. Pale ambapo uharamia ulikuwa umekithiri, Saidna Umar ndo wa kwanza kuanzisha utaratibu wa wizara ya mambo ya ndani, jeshi la polisi, kuangalia mambo ya crimes, kuendesha kesi na mambo mengine, upelelezi wa makosa ya jinai kafanya Saidna Umar. Kwa hiyo ni kazi nzuri polisi, inategemea inasimamiwa na nani na kwa mfumo gani inaendeshwa. Wewe kuwatumikia watu kwa kuhakikisha usalama wao ni jambo jema, kama daktari anavyotumikia watu afya zao, jambo jema. Lakini huyu daktari mumin anafanya kazi yake kwa ikhlasi, anatarajia kwa Mungu, pamoja na mshahara anaolipwa na thawabu zake kwenye kazi zake zipo. Daktari wa kikafiri zaidi ya mshahara wake duniani hapati thawabu kwa Mungu. Akida ndiyo inayoongoza. Napenda nifahamike vizuri. Kwa hiyo ikiwa nyinyi ni waumini, mnafanya mambo yenu kwa mujibu wa imani yenu, wallahi hampotezi kila mnachokifanya. Kila mnachokifanya ni ibada, inasajiliwa na wallahi mtalipwa. Nje ya imani haya kwa Mungu hulipwi, utapata mshahara wako wa duniani basi. Na ndio maana watu wengine waliokuwa kwa Mungu hawaamini, hata uende una compound fracture, ushapata ajali, anakuambia uko tayari kutibiwa? Yaani mfuko umetuna, huna pesa, unaambiwa daktari mpaka Jumatatu. Hata kama umeenda Ijumaa usiku, unaambiwa ukae Jumamosi, Jumapili, umsubiri daktari Jumatatu, pesa huna ati. Bado guu livunde tu lioze. Kumbe pale uko fresh, ule mguu waushughulikie, mifupa waweke mahala mwake, maumivu pia yanapungua, washakupa huduma.
Lakini daktari asiyeamini Mungu anaangalia pochi kwanza, huna pesa, kaa pale benchi, nung'unika mwenyewe, haijali yeye. Kwa kiasi nafikiri nimefahamika. Wala in kutiltum fi sabilillahi, ai maana yake la inistushhidtum, kama mtauawa mashahidi kwenye vita vya haki vya kupigania dini, fil harbi wal jihadi, katika vita na jihadi ya kupigania dini, au mutum, au mmekufa tu kifo cha kawaida, yani jaakumul mautu wa antum qasiduna qitalahum, nyinyi yamekufikeni mauti kwa njia ya kawaida, lakini mioyoni muna makusudio ya kupambana na maadui wa dini, yani na nyinyi ni waumini safi. Ikiwa mtakufa vitani au mtakufa vifo vya kawaida mkiwa ni waumini safi, la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un, nyinyi mnachotegemea kwa Mola wenu ni msamaha wake kwa yale makosa makosa mnayokosea. Huendi peponi ukiwa na makosa, lazima upate msamaha. Kwa hiyo kwa fadhila ya kule kufa bado ni mumin, Allah anasema anasamehe yale machache makosa yako. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Huna njia ya kuondoka duniani ukasalimika na makosa, hata uwe muumini vipi, lakini kuna mizani inapima. Atakayekuwa mema yake mazito zaidi kwenye mizani, ina maana mabaya yapo lakini kidogo yamezidiwa, Allah anasamehe yale mabaya kidogo kwa fadhila ya yale mema mengi. Lakini atakayepimiwa mabaya ndo mazito katika mizani, mema kiduchu, mama yake atakuwa ni hawia wa kumwonea huruma. Maana mama ndo mama, hana baya kwa mwanawe, mtoto hana baya kwa mamake. Wewe iba nguo ushaipachua kwenye uzi inatoja maji, watu wenyewe wamekuona washakukamata. Mama anakataa mpaka polisi, si kweli, wanamsingizia mwanangu, hiyo nguo amempa wenyewe ili wapate kumsingizia tu basi. Mama sasa, kama wewe unategemea yuko mtu kama mama vile akhera, mama wenyewe anakuwa ni moto wa hawia, yani huna ujanja wa kusalimika. Kwa hiyo imani ya mtu ni jambo mali mno, amaintain imani yake mpaka dakika ya mwisho. Mambo yote anayoyafanya akiwa mumin yanakuwa na thamani, yana value, atalipwa siku ya Kiyama. Na pia anapata msamaha kwa machache katika makosa yake, na anapata rehema ya Mungu, anakuwa ni katika watu wema. La maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Kama anaishi kwenye imani mtu na anaifanyia matendo mema, akifa vyovyote vile, kauawa au kafa mwenyewe, la maghfiratun min Allahi, msamaha utokao kwa Allah, wa rahmatun, na rehma zake, khairun, ni bora zaidi jambo hili kulitaraji, mimma yajmaun, kuliko wanayoyakusanya hawa watu wengine. Wanaenda kwenye kazi zenye mishahara mikubwa, wengine ndo hao wameshuka kwa kuhalifu amri ya Mtume, kwa kufuata ngawira. Yani akili ziko kwenye pesa tu, mali mali, pochi pochi, akili ziko huko tu. Watu wema waumini wanatakiwa waangalie msamaha wa Mungu na ridhaa yake. Hapa nitakuwa nimefanya vizuri, hapa nimeharibu. Upime hivyo. Kama unamtendea mtu ihsani, wewe daktari, mtendee tu kwanza, mhudumie kwa kutaka radhi ya Mungu kwanza. Mungu akiridhika anawapa moyo wale wale jamaa wa mgonjwa, wasema alhamdulillah, tumepata mtu muungwana, pengine wakupe zawadi kuliko uliokuwa unaitarajia. Kama wangekuuliza tupe kiasi gani, ungesema nipeni 10,000. Kumbe kwa furaha zao wanaweza wakakupa hata 50,000. Kweli si kweli? Fanya ihsani, Allah anakulipa ihsani. Fahal jazau lihsani ila lihsan, kuna malipo ya ihsani kama si ihsani? Kwanza mfanyie Mungu lake, akiridhika utaona anavyokufanyia wewe ihsani. Ukidai unadai kidogo, lakini ridhaa za watu wenyewe watakupa zaidi ya kile ambacho ungedai. Lakini imani tu watu hawana. Tungeishi kwa mapenzi, kwa kuangalia udugu wa kiimani kwanza, maisha yangekuwa nafuu. Lakini siku hizi wewe unalala na baskeli kitandani kwako, umeifunga na mnyororo, mtu anavunja akuja kuichukua. Zamani mbona tulikuwa tunafunga baskeli kinazini pale, unapanda gari kwenda Donge, ukirudi unaikuta kinazini kwenye majiti yale makubwa.
Na nyingine ilikuwa kongo kongo, wala mtu hatii kufuli, anaiweka tu. Watoto pale mjini tunapandia, tunajifundishia, alafu tunaiweka. Mwenyewe akija anachukua Unguja hii hii. Imani ilikuwa imetawala, maisha yalikuwa mazuri kabisa. Nenda shamba wala humjui mtu, unapita minazini kuna jangusho wanaangusha wenyewe, eh bwana, chukua mbili za kupikia. Zamani umemkuta anang'oa muhogo wake mwenyewe, hujamuomba, bwana chukua wa chai kachemshe. Zamani. Leo shekhe, unakwenda kumuomba mwenzio, cha leo sina, njaa yako mwenyewe iweze njaa yako bwana. Sasa mimi ndo babako, nenda bwana, nenda. Watu walivyoharibika. Dunia ndo ile ile, lakini watu wameharibika. Wangejua thamani ya ile uumini, mambo yangekuwa mazuri. Lakini ndo yapo kwenye maandishi haya, kwenye utekelezaji hayawezekani. Tunasema maandishi ndo yanasema hivi, dhalika khairun mimma albaqai, dhalika khairun min albaqai fi dunya wa jam'i hutamiha alfani. Kupata ridhaa na msamaha wa Mungu ni bora zaidi kuliko kupenda kubaki duniani tu na kujikusanyia mapato ya dunia kwenye njia za makosa. Kwa hiyo bora ufe vizuri, Allah karidhika nawe, uliyoyafanya yana thamani, ukenda huko ukilipwa mwenyewe unafurahi. Wala in mutum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun. Na wallahi Allah anasema wala in mutum, kwa kiapo ni lamul qasam, kama mtakufa vifo vya kawaida kwa ajali zenu kufika, au kutiltum, au mtauawa kwa kudhulumiwa mmekufa, la ila Allahi tuhsharun, safari hiyo ni kwa Mwenyezi Mungu, mtakusanywa pamoja. Yani wewe duniani ni mahala pa muda, kuondoka yake hapa ni kwa kifo, na huwezi kukwepa kifo ndugu yangu. Utakufa mwenyewe kwa ahadi yako au utauawa, lakini hii ndo njia ya kuondokea hapa, ndo unaelekea kwa Mungu hivyo. Sijui kama yanafahamika ya maneno. Kwa hiyo wewe ujali uko unakokwenda, wewe ukifa mwenyewe au umeuawa, hiyo ndo hatua ya kuondokea hapa, ndo visa yenyewe na tiketi humo humo kabisa. Lakini safari hii ndo unaelekea kwa Mungu. Sasa wewe uangalie uko unakokwenda. Wala in kutiltum, wala in mutum, wallahi kama mtakufa wenyewe kwa ahadi zenu, au kutiltum, au mkiuawa humo kwenye vita, la ila Allahi tuhsharun, wallahi nyote mnakusanywa mbele ya Mungu siku moja. Kwa hiyo hili ndo la kujiandaa nalo, yani sawaun sawaun, ni sawa sawa, mutum ala firashikum, kama mmekufa kwenye vitanda vyenu, au kutiltum fi sahati lharbi, au mmeuawa kwenye viwanja vya vita. Fa inna marji'ukum ila Allahi, safari hii yote ni marejeo yenu kwa Mungu, mnarudi kwa Mungu. Fayujazikum, mkifika kwake atakulipeni, biamalikum, kwa mujibu wa yale mliyoyatenda hapa. Hasa mliyoyatenda hapa hamkumfanyia yeye, kule atakulipeni vipi? Anawalipa waliomfanyia yeye kule. Hapa kama mnawafanyia mabosi zenu wafanyieni tu, watakulipeni wao vile viji mdogo mdogo vya hapa, mpate kujishikiza kidogo. Mkifika kule mnaambia hamjanifanyia chochote, silipi. Sasa kama kujuta unajuta huko. Faathiru ma yukaribukum ila Allahi. Kwa hiyo kama mna akili nyinyi waumini, chagueni yale ambayo yatakukaribisheni kwa Mwenyezi Mungu, mfike kwake karidhika, muwe ni wenyeji. Wayujibu lakum ridhahu, fanyeni yale ambayo yatakuwajibisheni ridhaa yake, fanyeni mambo ambayo mkenda kwake yeye awe karidhika. Min aljihadi, kama kupigania jihadi, fi sabilillahi, kwenye njia ya Allah, wal amali bitaatihi, na kufanya mambo yote mnayoyafanya kwa ajili ya kumtii yeye, sio kwa ajili ya kutafuta pesa. Fanyeni yote kwa ajili ya kumtii yeye, ndo anayakubali na analipa. Walillahi darul qail haithu yaqulu. Shekhe amemalizia hapa kusema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maneno ya msemaji fulani pale aliposema maneno yake, fa in takunil abdanu lilmauti unshiat, ikiwa viwiliwili vyetu vimeandaliwa kwa kifo, Yani havina jinsi ya kukwepa vifo. Ikiwa viwiliwili vimeandaliwa kwa kifo, yani vimekadiriwa hasa vife, faqatlu mri'in bisaifi fillahi afdal, mtu kufa kwa upanga kwa ajili ya Mungu ni kifo kizuri zaidi. Mmefahamu msemo wa huyu mshairi? Anasema kwa sababu mwili umekadiriwa kufa, lazima ufe. Basi kama kuna mtu anajua pa kuchagua, kufa kwa upanga kwa ajili ya Mungu ni kufa kuzuri zaidi kuliko kufa kitandani. Na ndio maana Khalid ibn al-Walid alikufa analia, halii kwa machungu ya kifo, analia, anasema anakufa mauti ya kike kitandani, kisha pigana vita sana, ana majeraha zaidi ya 70 mwilini ya silaha mbalimbali. Alitamani afe kule shahid, kule kote kasevu, kaua wenzi wetu, kaja kufa kitandani. Hili ndo lilokuwa linamuuma. Watu walikuwa wanajua thamani ya kufa shahidi. Kwa hiyo huyu bwana naye anasema kwa sababu mwili umeandaliwa kufa, basi kufa kuzuri ni kule ambako ukifa hivi unapata malipo makubwa zaidi. Kufa kwa upanga kukupigania dini ni kufa kuzuri zaidi. Kwa hiyo tukifa humu kwenye dini humu, watu wa dini nyingine tu wanatufanyishia tu, wanatuua, tuna score kweli kweli. Nafasi zetu za peponi zinakuwa za high class, lakini kwa mtu mwenye imani. Mwingine ndo anakimbia kabisa na mjini hamumuoni, anasema kama dini yenyewe ndo hii, mie basi. Lakini huko utakwenda kufa huko kifo kibaya, pengine afe ugoni, afe keshalewa sana, kala ngwira au kanywa sijui ngwira mpaka imemzidi, kaondoka, yeye ndo kaona ile kufa salama. Wengine wanajidunga sindano, lakini kufa bora ni kufa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inshallah, kutokana na wakati wetu, tutaishia hapa kwenye aya ya 158, 159 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa inayofuata kesho insha Allah Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا اشرح صدورنا للإسلام واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا املأ قلوبنا إيمانا ويقينا واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا.